E bana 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 bana, AMKENI AMKENI AMKENI, vingora vya wambea hivyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ufahamu kabisa kwamba this time around Harmonize anapata support kubwa kutokea Nigeria, kutokana kwamba Harmonize siku kadhaa zilizopita aliweza kujitaja kwamba mama yake ni mtu ambaye anatokea Nigeria. In case uliweza kupitwa na taarifa hiyo, nataka nikusogeze nayo, lakini taarifa nyingine ambayo ina trend ambayo ndio imeshikilia habari hii ni kwamba Harmonize ameweza kupostiwa na Trace Niger. Sasa nataka nikusogeze na hizi story nzima, usahau kusubscribe, kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa vifahamu ni kwamba Harmonize alifanya press conference nchini Nigeria na media tour hivyo hivyo, na akaenda anadai kwamba yeye mama yake ni mtu ambaye ana asili ya Nigeria. Baada ya kuwa amesema hivyo na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ana mchanganyiko wa damu ya Nigeria pamoja na Tanzania, hii imeweza kumpa Harmonize exposure kubwa ya maisha kule nchini Nigeria, na mpaka this time around Harmonize kuna baadhi ya watu wa Nigeria wanamchukulia kama yani kama part ya damu yao kutokana kwamba ameshare damu ya Nigeria baada ya kusema kwamba mama yake ametokea Nigeria. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba Harmonize ameweza kupostiwa na hii page ambayo inafahamika kama Niger. Ni page ambayo yani iko special kwa ajili ya wasanii wa Nigeria, lakini this time around kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii ni baada ya hii page kuwa amempost Harmonize all the way from Tanzania, na hii imeashiria kwamba huenda this time around Nigeria wanamchukulia Harmonize kama msanii wao hivi. Sasa baada ya kuwa wamemposti picha yake wakasema "Gear up is Harmonize, Harmonize TZ, time to take over", wakawa wametag Trace Niger 325, afu wakawa wametag Trace Niger, kitu ambacho si kidogo. Tunampongeza Harmonize, lakini Harmonize ni Mtanzania, angalia msije mkamchukua mkamuita Mnigeria. Usisahau kuniwekea maoni yako.